Mtazamaji wa Crown Media, hapa ni nje ya uwanja wa Jamhuri Stadium ambapo tumetoka kuzungumza kwamba ifikapo saa 3 usiku kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Dodoma Jiji dhidi ya Azam, na niko na mzee wangu. Mzee wangu, mambo vipi?
Yeah.
Unaitwa nani?
Isa Godson.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa maeneo ya Jamhuri.
Na shughuli zangu nafanya hapa Jamhuri na shughuli yangu kwa muda mwingi nafanya hapa Jamhuri na ndani, yani napajua kama uwanja mpaka uwanja wenyewe naujua na huko huko vipi.
Huu uwanja una historia gani?
Uwanja wa Australia wa mazoezi na mazoezi ya mpira na kucheza mpira.
Ndio.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaifuatilia sana timu ya nyumbani Dodoma Jiji.
Nimefuatilia sana timu yangu ya Dodoma Jiji, lakini sasa sijajua matumaini yake inakuwa anatufelisha sisi.
Anawafilisha kivipi kwamba hampati matokeo mazuri nyumbani?
Anatufelisha. Ya, kwa sababu gani aende kwenye move ambazo zinatakiwa.
Wewe unadhani nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia Dodoma Jiji?
Yeah. Sisi tunaona kitu ambacho kitatusumbua ni kocha.
Kocha Mecky Mexime wapi anafeli?
Yeah. Yeah. Anafeli kwa muongozo wa kocha kwa wachezaji wale wakae vizuri, ili wakae center, wakae vizuri, ndio tusababisha sisi tupate aibu hapa kwa sababu hatujapanda mida mingi.
Ndio.
Yeah.
Kwa wewe, mchezo wa leo dhidi ya Azam, unaiona timu yako ya nyumbani Dodoma Jiji kuibuka na ushindi?
Leo sitajua kwa sababu gani mipango Mwenyezi Mungu na hatua zao na wachezaji.
Mwenyezi Mungu. Sasa wewe mipango ni ya Mwenyezi Mungu, binadamu anao nafasi ya kutabiri. Sasa wewe unatabiri nini kwa aina ya kikosi cha Azam FC?
Sitajua sana mpangaji wa wachezaji wale, sitajua wamepanga vipi, wameenda vipi, na formula ziko vipi.
Ndio. Ndio.
Hapa siwezi kupanga ratiba, lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu wapangie ratiba ziende fresh.
Unaibuka na ushindi leo?
Mwenyezi Mungu atakwambia anaweza kutoka.
Bwana mzee wangu anasema kwamba leo pamoja na changamoto ambazo zipo hapa, lakini wanao nafasi ya kushinda. Mzee wangu huyu hapa yuko hapa hapa Dodoma, lakini ni shabiki wa Yanga. Shikamoo. Mambo vipi?
Marhaba, habari yako? Safi, habari yako?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa.
Isa. Ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Young Africans.
Da Young Africans.
Yeah.
Tangu lini mzee wangu umeanza kuishabikia hiyo timu?
Yaani mimi nimeanza kuishabikia toka bado niko shule ya msingi.
Ilikuwa mwaka gani?
Kwenye mwaka 67 hivi.
67 hivi. Kwa sasa hivi tukikwambia kwamba ututajie wachezaji ambao wapo pale Yanga, unaweza ukawataja wote ama zaidi ya 15?
Wachezaji ambao wako Yanga kwa sasa hivi.
Ndio.
Nataka nitaje kama wachezaji wangapi hivi?
Wewe ambao kumbukumbu yako inakupa nafasi ya kuwakumbuka, basi unaweza kuwataja tu.
Ah, sawa. Naweza kuanza na goalkeeper Homeni ambaye alicheza jana.
1,
Kuna huyu nani huyu? Kuna Pacome Zouzoua,
2,
kuna Aziz Ki,
3,
kuna Ibrahim Bacca,
4,
kuna Musonda,
5,
kuna nani, kuna nani, kuna namba 7, namba 8, kuna Aziz Ki tayari.
Maxi Nzengeli. Lakini mpaka hapo inaonyesha ni dhahiri kwamba unaifuatilia sana timu yako. Hapa katikati mliumba kidogo kupoteza michezo.
Tuliumba ni kawaida ya mpira, ni kawaida ya mpira kwa sababu mpira huwezi kuwa kushinda kila siku. Kuna siku na yumba, kuna siku mambo yanakuwa okay.
Ndio.
Hata vilabu vya Ulaya vyenyewe, kwa sababu kwa mfano angalia hata Man City mwenyewe.
Ndio.
Man City kapoteza mechi 5 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo kupoteza kwa Yanga, kuyumba kwa Yanga sio kitu cha ajabu. Ni kitu cha kawaida tu.
Lakini Yanga alipopoteza kuna mashabiki walitoa maneno sana.
Kwa ujumla mimi kama nilikuwa mshabiki wa Yanga siwezi kutoa maneno ya kulaumu sana kwa sababu najua kupoteza mechi ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Sawa. Katika dunia nzima hiyo iko Barcelona iko, kwa kina Man City ipo, kina Liverpool wapi ipo, kina Bayern Munich ipo wanapoteza, kina Inter wanapoteza. Kwa hiyo kupoteza kwa Yanga mimi sioni sababu hiyo, sioni kitu chochote cha ajabu, ni kawaida tu kwenye game.
Unaamini ushindi wa jana umewarudisha relini klabu ya Yanga
Sana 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 sana. Tena waambie kwamba mashabiki wa Yanga ni kwamba na mwaka huu tena tunachukua ubingwa.
mwaka huu?
Na uhakika 100%.
Simba ya moto.
Aya moto hivyo. Mbona kukutana na mimi mbona mna kitu pale babu? Mbona mmenipiga mara 4 mfululizo, nimepiga 5, nimepiga 2, nimepiga 1, nimepiga 1. Sawa. Kwa hiyo mimi Simba ntishi.
Kwa hiyo kwa mbombe zake zote akifika kwako achomoi.
Achomoi, bingwa ni mimi tu.
Lakini hayo yote yalitokea chini ya Mwalimu Gamondi na sasa hayupo.
Hapana, sio chini ya Mwalimu Gamondi, hapana.
Gamondi ndo kamfunga Simba mara 4 mzee wangu.
Sawa, pamoja na hiyo, ile yote inatokana na uongozi uliopo pale Yanga. Uongozi ndio uliomleta Gamondi, uongozi ndio ulioleta wachezaji bora pale. Sio Gamondi. Yeye Gamondi pale kakuta wachezaji bora.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pale tunayemshukuru pale ni GSM pamoja na Engineer Hersi. Ndio wanaoleta wachezaji pale Yanga, wachezaji wazuri.
Ndio.
Au mimi ndio naoshukuru. Siwezi kumshukuru kocha kwa sababu kocha mwenye makocha amekuja wangapi pale?
Ndio.
Miaka 4 tumefungwa, kwani makocha walikuwepo?
Ndio, ni kweli.
Tulikuwa hatuna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tuna GSM, tuna engineer ambao wanaongoza viongozi okay vizuri kabisa. Ndio maana Yanga wanakuwa wako safi.
La kumalizia mashindano ya klabu bingwa, mmeanza kwa kupoteza na wiki ijayo mnacheza ugenini Algeria.
Sawa. Sawa, tumeanza kwa kupoteza kweli, na mimi tunasikitika sana, lakini Mungu yupo atatusaidia. Hatujakata tamaa bado. Kwa sababu bado mechi 5, bado 2 nyumbani, bado 3 ugenini. Kwa hiyo tutapigana, tutacheza kufa na kupona mpaka tuingie kwenye nini? Kwenye robo finali.
Mzee wangu asante sana. Unaitwa nani?
Kwa Isa Bakari.
Lakini kidogo kidogo unaishabikia Dodoma.
Dodoma naishabikia kwa sababu timu yangu ya nyumbani lazima naishabikia.
Unaionaje?
Naiona ni wazuri, ni wazuri, na leo tunawaombea kwa Mungu. Kuwezekana Mungu awasaidie washinde kwa sababu timu yangu ya nyumbani.
Wanaweza kushinda mbele ya Azam?
Wanaweza kushinda kwa mpira ni chochote kinaweza kutokea. Kwani kuna mtu alijua kwamba Yanga itafungwa na Tabora?
Hakuna.
Sasa hata inaweza katokea kafungwa. Ni mpira tu kawaida.
Saa 3 usiku hapa, vipi unaona nafasi ya kuingia ndani?
Wapi saa 3 siku ile sikufichi, siwezi kuingia kwa sababu mimi nakaa mbali sana, niko huko porini. Siwezi kuingia kwa sababu nakaa mbali.
Asante.
Wangeonyesha kwenye saa moja, saa moja hivi afadhali ningeweza kuingia.
Asante sana mzee wangu.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.